One people, one destiny. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa salama mahali hapa, na safari ya mbio za baskeli imekuwa safi na salama kwa siku 55. Hakika kuandaa mashindano na kuyatathmini na kuwa na utashi wa hali ya juu inahitaji kuwa na nguvu isiyo ya ziada, kwa sababu maandalizi na ufanisi na hali yake inahitaji utashi na wa hali ya juu. Baada ya ufunguzi wa mbio hizi za baskeli Agosti mosi 2021 mjini Gitega, na kilele cha mbio hizi za baskeli zikielekezwa katika ukumbi huu tulionao katika jiji la Bujumbura baada ya siku 15 kukamilika, na baada ya mbio hizi kupita takriban nchi tano za Afrika Mashariki, kwa kweli imekuwa ni kazi ambayo si rahisi na kazi ni pevu, lakini wote tunawapongeza na mjipigie makofi. Kwa niaba ya Waziri wa Afrika Mashariki, Vijana, Michezo na Utamaduni ambaye ana udhuru, niongezee kwa ujumbe kutoka kwa meya wa jiji ambaye alikuwa mahali hapa, ambaye ameona kwamba ni hali ambayo ni nzuri zaidi, na kuwakaribisha tena katika kilele hiki, kwanza kwa viongozi wa mbio hizi za baskeli na pili kwa mashindano ya mbio, kwa washindani wa mbio za baskeli katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nitumie fursa hii pia kwa wale wote waliofanikisha uwepo na ufanisi wa awamu ya saba ya mbio za baskeli nchini Burundi chini ya kauli mbiu Furthering the Promotion of Food Security, Peace and the Fight Against the Effect of Climate Change within the EAC Partner State, yaani kuendeleza marudufu usalama wa chakula, amani na kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vipashio vya maudhui haya vinakidhi bayana vipaumbele vya Jamhuri ya Burundi. Tuna imani kwamba safari hii kupitia Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, na mmefurahia uoto wa asili wa nchi hizi na mmeshuhudia uzuri wa nchi zote za ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Safari yetu kutoka Gitega au safari yenu kutoka Gitega kwenda Kobero kupitia Karusi na mbio zenu za baskeli kutoka Kobero kuja Bujumbura kupitia mikoa ya Ngozi, Kayanza, Muramvya na Bujumbura vijijini imewapa fursa pia na kuona uzuri wa nchi yetu ya Burundi. Jamani, Burundi ni nzuri kwa kweli, tuipigie makofi. Baada ya kuizunguka Burundi, niwaombe mkawe mabalozi wazuri, mkaitangaze Burundi kwa mema na mazuri, kwa hali iliyopo, kwa amani na usalama uliopo, na mkatuseme vizuri, mkawe mashahidi, mkahubiri amani njema, mkahubiri uoto asili mliouona, na mkahubiri hali halisi na chakula cha kutosha mlichokula nchini Burundi. Great Africa Cycling Safari ni awamu ya saba ya mbio za baskeli za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Burundi imeshiriki mara mbili, mara tatu, 2022, 2023 na 2024. Hiyo inatosha, lakini umeona tuko moto
sana kabisa.
Kwa kuzingatia umuhimu wa mbio hizi na kuamsha wananchi wa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu muungano wa jumuiya, Burundi itaendelea kuwa mwanachama na mshiriki hai wa mbio za baskeli. Nikikaribia kutamatisha hotuba hii, na washukuru waandaaji wa msafara huu na wa awamu ya saba na kuwatakia mafanikio makubwa. Ingawa kumekuwa na changamoto ndogo ndogo, lakini ziliweza kutatulika kwa haraka na kwa ufanisi. Kwa niaba ya serikali ya Burundi, tunawapongeza wote na washiriki wote, na mweweza kuwashirikisha hata wakina mama. Asanteni sana. Siku 55 sio haba, lakini mbio zimeenda salama bila kikomo na wala kusimama.
Niwatakie safari njema mtakaporudi nyumbani. Mungu awabariki. Asante sana.